IEBC Olkalou, kazi ambayo John Methu amefanya huko, serikali imeona that hakuna venye wanaweza shinda candidate wa DCP.
Mama yangu, game over.
Wameamua wamwage huko maelfu ya maafisa wa polisi ndio waweze kupata nafasi ya kuiba kura.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Wa? Kumbe Olkalou ni nchi ingine.
Okay.
Hey, mazee watu wa Olkalou wametumiwa zile water cannon. Zile water cannon mazee. Hata sijui kama zitapitia hizo terrain ya Olkalou by the way.
Government in efforts to compromise the Olkalou by election wamedeploy thousands, hata nasikia ni thousands. Huku kunatembea convoy za GSU na kwanza GSU sawa, lakini anti stock, kwani ni ng'ombe zinakuja kupiga kura huku ama zile ng'ombe zinaibiwa na huko kwa kina Murkomen huko kwa bandit na Pokot zinakuja huku?
Mama yangu, game over.
What kind of nonsense is that? Eh?
Wewe ni one term, upende usipende. Wewe ni one term. Nasema wewe ni one term, upende usipende.
Mali imefika must go sasa, atengeneze tu express kutoka tu barabara kutoka tu State House ikimpeleka mpaka Sugoi, atengeneze tu hiyo express, hizo zingine aache, tutajua mwenye atazitengeneza.
Mama yangu, game over.
Aro
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
aanze kuzoea hiyo mazingira ya huko Sugoi, azoee hiyo mazingira mapema hiyo hiyo ya huko. Akikaa akijua ataenda akaange huko, azoee hiyo mazingira ya huko kwake huko.
Where are we heading as a country? Yaani watu wanaibiwa na huko Nairobi ni goons kila mahali, lakini huku wale watu ambao wako na peace na watu wanakuja kupiga kura na amani wanawaletea anti-stock theft, sijui anti-stock ni za umbwa ama zinakuwa za nini hizo? Si hizo ni wanyama? Eh?
Sisi kwenye Samido alipelekwa.
Hizo mtu akiiba kuku,
Wapeleke Meru kwanza.
Si Samido alikuwa amepelekwa hii hapa
si mtu akiiba kuku anaenda kwa anti-stock theft.
Kwanza wapeleke Meru ndio kuna banditry.
This is nonsense.
Sijui kama zitafika huko. Lakini wametumiwa ma water cannon. Wametumiwa wale mapolisi wanaitangwa sijui anti-theft police. Wale wanabebanga ile bunduki saizi bana ya kupiga dodofu.
Jesus.
Ndo watu wametumwa kule Olkalou. The main reason wa kutuma watu wote ama hii vikosi vyote, hata vikosi za GSU tunaambiwa zimetumwa huko. Ati the main reason ni kuprovide, yani kukuwe na voter apathy. Yani watu wasitokelezee kupiga kura kwa sababu wakiona watu wakiwa wameshikilia mabude namna hii, watu waongope.
Nyinyi mnakuja kutuambia nini hapa tutam tutam, na unapata mwingine anapokwa tutam na amekaa pale Jacaranda kwa gunia. Usiku kutoka asubuhi mpaka jioni amechomwa na jua, amekaa amekuwa tu mweusi. Anasema ati tutam Ruto tuta.
Panga line hata saa hii, panga line saa hii kama Ruto ni mbaya, anza kupiga kura. Ukiona Ruto na kudelay 2027, 2027 ni mbali. Panga line saa hii and vote. Two term by phone. Mafuta imepanda two term. Mtoto aendi shule two term. Nyumba rent imepanda ni tu. Unasaidiki usaidiki. Hatutaki kujua sisi. Ni zile vitu mlikuwa mnatufanyia tu.
Ukianza ona watu wa Olkalou walipewa kila kitu, stima, gas, tank, kila kitu, Pesa, nini? Lakini wakawaambia hii ni vitu za upuzi hii, hii ni vitu za kawaida hii. Hapo kuna mandugu zetu wa kutoka huku kwa maji hawa. Mtu amepewa 1,000 ameenda kuanda mwingine na panga sijui na shoka sijui na mkuki sijui na nini. Wewe endelea tu kutumika vibaya. Mnaona watu wa Olkalou venye walifanya, yaani kuwafanyia mpaka madharau hiyo kazi yenye waliwapatia kuwaonyesha si ya maana, wakapika nayo chai hapo kwa barabara. Na nyinyi mmekaa hapa mnasema ati tuta kumpafu nyinyi.
Uninyunyuzie maji.
Hmm?
Badala wapeleke
The people
Mama yangu,
wakaprotect watu wetu wa Meru.
of Olkalou
game over.
Wako hapa.
are very peaceful. Eh?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
And wameonyeshana na zile kampeni ambazo zimekuwa huku. The person mwenye anataka, the only organ that wants to interrupt this by election ni the government. Eh? The government wants to use power and force and the people have refused. So hii maneno ya kuweka anti-stock na nini?
Wameogopa Sami.
Hmm?
Wameogopa Sami Douglas.
Sasa si ndio? Na sasa ni ng'ombe huku, kwani ng'ombe
Mama yangu,
Maana
zinapiga kura?
game over.
wameogopa chokora.
Anti, kwani chokora mnamletea hadi wa wanyama?
Man, ni kama ni mnyama.
Eh?
Mwenye
Si fiti.
Ah, this is very poor.
uwanja wake kaingia sasa.
Lakini tushushu wa huko wamesema wanaenda kuchagua. Na tunawaambia namna hii, au mapolisi mmetuma huko sijui 1000 2000, tunawaambia tuko na insecurity kule Kisumu na kule Kisii. Kule watu wanataka ni ID peke yake ndio itakuwa inaongea, and then kura ihesabiwe, ni makaratasi ihesabiwe. Why are you taking water cannons over there? Not unless the government inataka kwenda ku create tension pale, inyunyizie watu hiyo water cannon huko, watu wapigwe hiyo maji ya piripiri, ndo watu wakimbie, ndo watu wapate kuwekelea kura pale katika maballot boxes. Nilisikia kwanza askari mwingine akisema ati watu hawafai kulinda kura yao. Kura ni ya watu. Kwanza we askari upigangi kura, unafaa kunyamaza kabisa. Wewe umekula umeshiba. Umekula umeshiba. Wewe unajua the pain of removing and electing leader. Wewe ni nonsense.
Hii Kenya kusema one term ni baraka. Kisumu wanapelekewa mishale na uta na mawe na mapanga. Huku Olkalou watu wanaletewa gas, mattress, boats, kila kitu, hata vitu hawahitaji. Endeleeni kusema two term, mutateseka. Huku tunasimama na Sami Douglas Kamau Waweru, ati ni Sami Douglas Kamau Waweru.
Don't joke with us. Kenyans voted for you to be the president of Kenya, to be the leader you ought to be, and not to joke with the lives of our children, of our generation, in the name of quarantine.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Now, wacha tuwaambie. And this is what we are saying, and we are not afraid to say this, that any force, any illegal force that will come from the government, eh? Any illegal force that will come from the government, the people of Olkalou are ready, eh, to repel with the same same force.
Mama yangu, game over.
Hamtatuuzia uoga tena, hatutanunua uoga.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Hatutakubali hii Kenya wanasiasa wachome. Hiyo tu ndio hawaamini. Ni wao tutatoa mbio, muwakumbushe. Kazi yangu ni kuwakumbusha. Wakisahau na wakumbusha, hatutakimbizana hapa sijui Wajaluo, Wakamba, Waluya, wa nini. Au magoons mtawaleta, tutadeal nao. Na niliwaambia pia msishangae, wao ndo wanaweza tuleta mahali mko. Na tukianza kukaa hata nyinyi hamtasimama. Juu hatutakuwa tunakuja kama magoons, tutakuwa tunakuja kama Wakenya wako njaa. Where will you run? It will be your end day. Alo, saizi sema ni bangi, sema ni pombe, hawa ni walevi. Sema hawa ni maskini. Tuite majina yote hii Kenya, na nyinyi ndio mmepora pesa ya madaktari kwa mfuko yenu, pesa ya wagonjwa, pesa ya wafungwa, pesa ya afande. Alo, mtaamuka ile siku tutakam, ni time tu.
Game over.
Taka kuni ishe, eh? Tuue wote, tuue uwe Kenya yote.
Mimi ndio msiniue, waue.
Anza na Ruto.
Shindwe! Shindwe!
Unataka kuni ishe, unaanza juu mpaka chini, tukiweke wote.
Ruto, Ruto.
Anza na my friend, ati good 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 good. Tafuteni.
Ni topic. Hii topic ya leo tumalize Kenya mzima.
Tukipata unapiga story ya goon. Tunakuua. Guni yako gani amepotea?
Tukikupata unaongelea story ya goon.
Guni yako gani amepotea? Guni yako gani amepotea?
Natoa oda. Natoa oda.
Guni yako gani amepotea?
Guni wako mgani?
Toa oda.
Natoa oda kama commander in chief.
Toa oda.
Tukikupata kona yoyote hii Kenya, ukiongelea magoons, Tutakuweka kwa gunia.
Ukisema goon, Guni yako imepotea. Guni yako tunakuweka kwa gunia. Wewe unaongea kuhusu goon, unaingizwa kwa gunia.
Unaongea kuhusu goon na pia uko na kijana umezaa Umezaa hata mtoto wako ni goon.
Kwa gunia. Shanzi, mtoto mdogo mjinga. Pumbavu.
Gachagua, hii ni mambo gani nasikia ukisema ati hiyo nini hiyo by election ya Olkalou imefanya nini?
The outcome of Olkalou is irrelevant to the mountain. The mountain has moved on. The mountain people are very interesting people. When they make a decision, they don't look back. Olkalou has no significance whatsoever in whatever manner of what will happen in 2027. What will happen in 2027 in the mountain has already been decided. What is happening is a simple by-election.
Hapana, hapana, siwezi kubaliana na wewe, siwezi kubaliana na wewe. Hii ndio sasa ya kutest. Hii ni ya kutest, lazima itest kama hiyo DCP yako ni chama ama si chama. Hiyo DCP yako ni long term ama si long term.
Mama yangu.
Hiyo DCP yako imeshika ground ama si haijashika ground. Wewe ni kingpin ama wewe si kingpin. Hakuna cha oh ati haitaonekana, haita show vile 2027 itakuwa, ita show pia, eh? Hii ni ultimate test, ndio maana UDA imepeleka machinery yake kufanya kampeni mzuri sana na imeonyesha kazi yake mzuri sana, eh? Wewe mbona unataka kukimbia sasa? Unasema oh, haita reflect vile itakuwa 2027, kwani usha lose hope? Usha admit ume lose, eh? Oh, ushaogopa mapema. Kingpin ambaye anaogopa mapema, hii ni kingpin gani hii? Kingpin ambaye hata hana MP, eh? Hii ndio ilikuwa inafaa kuwa your first time unaumbia watu hii DCP yangu ndio hii imeshinda hapa na pale, eh? This time sasa yenye imefika sasa unatuambia oh, haita determine kama 2027 itakuwa hivyo, oh, hiyo kitu haina hiyo weight. Hiyo kitu iko na weight. Sisi wote tunajua hiyo election iko na weight. Lakini juu ulijua ati ishakulamba, ndio uka stay away, ukakaa mbali na hiyo election juu unajua mambo itakuchemukia. Sisi tunajua hiyo election iko na weight. Wacha kuchange tactics ati oh, haitakuwa na weight, oh, haita determine hapa na pale, ita determine, eh?
Watu wa Olkalou, kujeni hapa. Jana tuliwaona after campaign were concluded, muli discard merchandise za UDA kwa barabara Olkalou Nyahururu Road, na finally mkatuambia ni one term. God damn it, looks very funny. I hope hamukuifanya for some media attention and for camera tricks. Tuna hope Thursday Itumbi akianza kustream hizo result itakuwa ni venye mnasema. Saizi kwa ground mnasema ni one term until Thursday. Najua saizi it looks funny, but Thursday pia mubebe akili zenyu kwa polling station zenyu, god damn it.
Umeharibika hapa, wanasema ni one term. Angalia venye kofia zinafanywa. Angalia hapa ni nini bro? Alafu hapa ni one term. Kama angalia mambo live hapa. Hapa ni Olkalou. Eh? Hapa wanasema ni one term. One term.
Tunasonga, tunasonga na Moshina, tunasonga mbele. Tunasonga na Moshina, tunasonga, tunasonga na Moshina, tunasonga mbele. Maendeleo tumepata, tunasonga, tunasonga na Moshina, tunasonga mbele.
Mama, mama, mama.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.